Wote wanaosajili vikundi kupitia hawa wanaopata hela ya SET wakafanya vizuri, wakahitaji hela ya ziada, na kwenye halmashauri hela hizo zipo. Mimi nataka we utoe namba yako hapa, vikundi vyote vijulikane, kila watakapohitaji kupata hela ya ziada kwenye vikundi vyao, sisi kwenye serikali ya mkoa tutaongeza hiyo hela. Nyinyi wote hapa huko mnakotoka mnastahili kuwa kwenye vikundi ambavyo mnaweza mkaomba hela ya Mama Samia kupitia kwenye vikundi vya halmashauri. Ziko pesa kule. Sifa moja, vikundi vya vijana huwa hawarudishi hela. Mkikopeshwa aghalab, mkitoka hapo mkifika mkiiona ile bandari milioni 10, mnaangaliana mko 10. Eh bwana, vipi rafiki yangu? Kila mtu anagawana milioni 1 moja. Tukifuatilia vile vikundi tunakuta vimefanya kazi, wachache sana wamefanya kazi. Hiyo inawaumiza vijana wengine. Sasa mimi naomba vikundi hivi tunavyokutana hapa leo, na mimi nitakuja, nikienda Malinyi nitakuja kuangalia huko Malinyi mnafanya nini. Nikija Ulanga nitakuja kuangalia project zenu, ili na sisi kama serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tuwe tumeweka mchango kwenye mafanikio yenu, na pale ambapo tunaweza tukaongeza nguvu ya ziada tutaongeza nguvu ya ziada. Sasa nataka nikwambieni, kwa mfano wale ambao wamepata vijisenti kidogo wakafanya miradi ina nani, bado na sisi kwenye halmashauri pana 10%. Vijana wa Morogoro wakionyesha kuitika, wakionyesha mafanikio ya program hii, inaweza ikasambaa kwa vijana wengine. Na unajua hatuwezi tukategemea kwamba vijana wote wa Tanzania watafadhiliwa na serikali ya Uswizi. Hakuna kitu kama hicho. Na sisi wenyewe kama Tanzania na serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumejipanga na sisi kufanya ya kwetu. Lakini Tanzania ni kubwa, ina vijana wengi na mambo mengi na maeneo mbalimbali. Kama hawa SET na OYE wameweza kuwafikia kila yani maeneo ya wilaya mbalimbali. Nimemwona na yule mrembo wa Ulanga ule yuko wapi aliyesema pale juu? Huyu hapo Ulanga ndio huko. Nimewaona na watu wa Turiani pale, nimeona na watu wa Kilosa. Kwa hiyo hii program imejaribu kuwagusa vijana wote. Lengo lake, nasema lengo lake, hauwezi kutegemea vijana wote wafikiwe, lakini kwa wale wamefikiwa wawe ni mfano kwa wengine.
Here we are celebrating two projects that Switzerland supports.
Hapa tunasherehekea miradi miwili ambayo Uswisi inafadhili.
The SET project, Skills for Employment in Tanzania,
Mradi wa SET ambao kirefu chake ni Skills Employment Tanzania
and OYE,
na mradi wa OYE ambao ni Opportunities for Youth Employment.
with relevant and good skill set
Kuwapatia ujuzi uliostahiki
so that they can then start their own business
ili waweze kujianzishia biashara zao wao wenyewe
and thus they can improve their livelihood
na hatimaye waweze kuboresha maisha yao,
for themselves, for their families, and for their communities.
kuboresha maisha ya kwao wao wenyewe kwa ajili ya jamii yao, lakini pia na katika familia zao.
So it's really about providing youth with the kind of support that they need in terms of training and formation
Kimsingi ni kuwasaidia vijana kwenye mambo ambayo wao wanahitaji, kwa mfano mafunzo, lakini pia na masuala ya ujuzi,
so they can develop their specialty.
ili waweze kujiendeleza wao wenyewe.
We saw in the booth over there all the different type of activities.
Tumeona kwenye mabanda pale aina mbalimbali za shughuli ambazo vijana wanafanya.
And then slowly but surely, step by step, they can improve their lives, they can get a meaningful livelihood, and they can live in dignity and with sufficient means.
Tumeona taratibu taratibu, lakini katika hali ya uhakika vijana hawa wanaweza kuboresha maisha yao, wanaweza wakaboresha hali za maisha, Lakini pia na utu wao, wanaweza wakaboresha hali ya utu wao. Mradi huu unatekelezwa kwenye mikoa miwili, mkoa wa Singida na Morogoro, na unafanya kazi na vijana walio nje ya mfumo rasmi wa elimu wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 30, vijana wa kike na wa kiume. Mradi huu unafanya kazi na vijana wote, wale wa kike au wa kiume ambao wameolewa, wameoa, wana watoto wajawazito, alimradi tu ni kijana ambaye ana umri huo wa miaka 18 mpaka 30 katika maeneo ya vijijini pamoja na mijini kwenye mikoa hiyo miwili. Lengo la mradi huu ni kuboresha maisha ya vijana hawa ambao wako nje ya mfumo rasmi wa elimu, ambao waliacha shule, walikwenda wakaishia kwenye madarasa ya kawaida, madarasa ya chini, shule za msingi, sekondari. Kwa hiyo mradi huu unaboresha maisha yao hawa vijana na umekuwa ukijikita zaidi katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni upatikanaji wa ajira kwa hawa vijana, yaani mradi unafanya kazi kuwasaidia vijana ama kuwawezesha vijana waweze kupata ujuzi wa kujiajiri wao wenyewe.